Wa dini wameendelea kutoa wito wa majadiliano kati ya Rais William Ruto na vinara wa Azimio, wakisema kuwa Wakenya tayari wameenda hasara kubwa kupitia maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea. Wakizungumza na wanahabari katika hafla ya kumwapisha rasmi askofu mpya wa jumuiya ya makanisa ya Methodist nchini, viongozi hao wamesema kuwa maandamano ya vurugu hayatarekebisha hali inayoshuhudiwa nchini ya gharama ya juu ya maisha, bali itaweka kuendelea kuumiza Wakenya na kuharibu bidhaa.
We have watched Kenyans lose lives, property, and others hospitalized due to the ongoing demonstrations. As a church, we are calling for unity and peace among our political leaders. We urge Kenyans not to allow political leaders with selfish interests to destroy our homeland and push us into destitution. Let us all resist the incitement and provocation to engage in violence and destruction which will destroy our beautiful country. As Kenyans, we need to embrace non-violence as we demand for better laws and policies, since we are all hurting from the high cost of living. We beseech Honorable Raila Odinga to embrace dialogue and consultations as a strategy for addressing grievances so as to promote reconciliation. We also appeal to our
Hali